Naitwa Kiluma Sweke, ni mtoto wa marehemu Dr. Charles Sweke. Na kwa jinsi ninavyomkumbuka mzee, ni baba ambaye alipenda kuhakikisha kwamba familia yake iko na kila hitaji lilokuwa likihitaji, haswa kwenye swala la elimu, ukizingatia kwa watoto. Alihakikisha kwamba nimesoma, nimefikia ndoto ambazo nilikuwa nazo tangia nikiwa mdogo. Alikuwa akinikazania sana kwenye masomo. Nakumbuka kuna nyakati ambazo alikuwa akikagua madaftari, mitihani, yani ulikuwa unaona kweli ni baba ambaye alikuwa anafuatilia. Kwa hiyo hata ukiwa shule ulikuwa unajitahidi kwamba usije ukamwangusha kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba ninasoma na ninafikia ndoto ambazo nilikuwa ameniwekea. Lakini pia sio shule tu, hata maisha baada ya shule. Nakumbuka nilipomaliza shule nilikuwa nikijihusisha na shughuli mbalimbali za biashara, na alikuwa akinitia moyo sana kwamba unaanzia popote, chochote ulichokuwa nacho unatakiwa ukifanye kwa bidii. Pia namkumbuka baba kwenye swala la ndoa yangu. Nakumbuka nilikuwa sielewi kwa nini, lakini alikuwa akihimiza kwamba kama ninaweza niweze kufanya kuharakisha au kufanya hiyo process mapema. Nashukuru Mungu kwamba angalau aliweza kuwepo na aliweza kuona matunda ya kazi yake ya kunilea na kunifikisha katika hatua ambayo naweza na mimi nikaanzisha familia. Namkumbuka baba pia upendo wake kwa jinsi alivyokuwa nao kwa mke wangu, kwa wajukuu. Alikuwa akisema alikuwa anawasubiria wakue ili wacheze wote, na mara kadhaa alikuwa akiwapeleka kwenye ofisi yake ya duka lake la dawa, wanacheza kule, yani unaweza ukaona alikuwa ana enjoy. Na nashukuru pia alipata nafasi ya kumuona hata mjukuu wake wa mwisho ambaye aliweza kumuona mtoto wangu wa pili, ambaye wakati anatangulia mbele za haki alikuwa na kama miezi, alikuwa kama na wiki mbili sasa. So ilikuwa ni kama bahati ya kwamba aliweza kuona matunda kwa sehemu ya kazi kubwa aliyoifanya katika kunilea na kuhakikisha kwamba ninafikia ndoto ambazo au hapo nilipofikia.
Marehemu Dr. Sweke alikuwa ni mtu ambaye alikuwa social sana. Alikuwa anapenda kufurahi pamoja na familia, ndugu jamaa na marafiki. Tulikuwa na kawaida ya kufanya birthday ya kila mmoja hapa nyumbani. Siku ya birthday tunanunua keki, tunakula pamoja, tunafurahi, tunacheza. Na yeye mwenyewe alikuwa hodari wa kucheza. Ikifika muda anasema ngoja nikavae suti, anaenda kuvaa koti, anakuja, na alikuwa yuko vizuri mstari wa mbele. Tutamkumbuka sana kama familia. Hata kwenye begi party ya mtoto wetu Kiluma alicheza, alifurahi sana na akasema hataweza kuongea, akanipa mimi kuongea kama namna ya kuniheshimu kama mke wake na mama wa familia.
Nimejifunza mengi. Sasa kwa kweli leo, kwa sababu haukuwa uwanja wangu, mimi naona ni uwanja ni wa mama leo. Lakini kwa sababu niko mbele, basi na mimi namtakia kila la heri. Acha leo muongeaji kesho. Leo nimtakie kila la heri na mama ache leo ajimwage, maana ni uwanja wake.
Asante. Bishop, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu Kiluma, Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu Tangu nizaliwe sijawahi kusimama kuongea na mwanangu Kiluma kama hivi leo.
Wow.
Tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe. Hebu pigeni vigelegele, tangu azaliwe. Ladies and gentlemen, tangu azaliwe leo anapata nafasi for the first time kuzungumza na mtoto wake. To so surprised. Karibu.
Asante. Lakini pia tangu nizaliwe sijawahi kukaa kwenye kusanyiko kubwa la hivi na la baraka namna hii kwa ajili ya mwanangu Kiluma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mpaka nakosa maneno ya kuzungumza. Lakini nitaongea machache pia kwa sababu ya muda. Najua kesho pia tutakuwa na nafasi ya kuzungumza. Niseme tu Kiluma mwanangu, tumeishi na wewe tangu uzaliwe mpaka leo. Umejifunza mengi kwetu, na ninakuomba hayo mengi uliyojifunza yaliyo mazuri ukayaige, ukayafanyie nyumbani kwako, lakini pia ukaishi maisha yako. Sio lazima uishi kama Dr. Sweke na mama askofu anavyoishi. Katengeneze mji wako mwenyewe, kwa sababu ni serikali yako inayojitegemea. Na sisi kama wazazi hatutakuingilia. Tutatamani kukuona ukiongoza vizuri familia yako. Mengi yamezungumzwa, sihitaji kurudia, lakini kasimamie vizuri nyumba yako. Ndoa nyingi zinapata shida kwa sababu ya mke kutokuwajibika kwenye nafasi yake au mume kutokuwajibika kwenye nafasi yake. Na sehemu kubwa ni pale ambapo mwanamume hawajibiki katika eneo lake, inakuwa ni shida kubwa sana. Ukaitawale nyumba yako, ukaisimamie nyumba yako. Umeambiwa ukawe baba bora na ukawe mume bora. Sihitaji kurudia. Kamche Mungu, umtumikie Mungu. Umemwona Mungu ambaye tumemtumikia sisi miaka yote. Huyo Mungu ndiye aliyetufikisha hapa, ndiye aliyekufikisha hapa. Sasa kamshike huyo Mungu awe Mungu wako, umuishie yeye, umtumikie yeye siku zote za maisha yako. Niseme jambo hili, nilikuwa nimepanga kusema kesho, lakini ngoja niseme, maana kesho mambo ni mengi pia ninaweza nisipate nafasi.
Tutamkumbuka sana, tutamisi kwa vingi, lakini tunajua Mungu yupo, atatufariji na kututia moyo. Pia napenda kuwashukuru wote kwa kuja leo kwenye shukurani hii, kuja kuwa pamoja nasi kusherehekea maisha ya Dr. Sweke, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo amefanya kwetu tangu kuuguza. Ametupa mwaka mmoja na miezi miwili ya kuishi naye.
Mfano kwenye hii video, hii ilikuwa ndo birthday yake ya mwisho akiwa na fahamu kabla hajapata ajali. Ukiangalia vizuri kwenye hii video, utathibitisha yale ambayo tumeyaelezea. Kwa habari ya upendo, hebu angalia anavyowakaribisha watu vizuri. Kwa habari ya kupenda ucheshi, angalia maneno yake ya kutania. Kwa habari ya kucheza na wajukuu, angalia alivyokuwa anacheza na mjukuu wake. Kwa habari ya upendo kwa familia yake, kuanzia mama na sisi watoto, unaweza ukaona. Lakini pia kwa habari ya kumtumikia Mungu, unaweza ukaona kwenye hii video kuna mahali ambapo alituasa sana kwa habari ya kumtumikia Mungu, kuendelea kuishi kwa upendo. Kwa kweli siwezi kuelezea sana, lakini ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa tofauti sana. Sina mengi zaidi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Yohana Chacha.
Namshukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi ya kukaa na mjomba. Nasema asante sana. Nitakumbuka kitu kingi kutoka kwake ambacho alishawahi kuniambia kwamba ipo siku atakuwa pamoja, atashuhudia ndoa yangu. Kwa hiyo nilifurahi hiyo siku. Kwa hiyo pia nitamkumbuka kwa mambo mengi. Alikuwa kama rafiki yangu. Kwa hiyo nitakumbuka kwa mambo mengi sana.
Kwa upande wa kazi na taaluma, marehemu mume wangu Dr. Sweke alikuwa mchapakazi. Alikuwa ni mtu anayethamini kazi na alipenda kazi ya udaktari, sio tu kama ajira, lakini alipenda kama karama. Alikuwa anahudumia watu wengi kwenye simu, wanampigia simu, wanamwambia wana matatizo, anawaandikia dawa. Wengi walikuwa wanakuja hapa nyumbani, wanafika, anawapima, anawatibu, anawapa dawa, hata kama hawana hela anawatibu, wanaenda wakipenda kumpa hela haya, wasipopenda haya. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anagusa maisha ya watu kupitia taaluma yake. Hata alipostaafu hospitali ya Ibrahim Haji, ambako ndiko alifanya kazi mara ya mwisho, baada ya kustaafu ndo akaja kufanya kazi Jirafu. Kule Ibrahim Haji walimpa hata tuzo ya ufanyakazi bora na utumishi mwema kwenye hospitali yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa maisha aliyoyagusa kwa watu wengi ambao amewahudumia. Hata kwenye familia tulikuwa hatuna wasiwasi, ukiwa hatuna shida yoyote anakwambia nitakutwanga sindano, kuna vidonge fulani, yani kwa kweli tutamkumbuka. Lakini pia hata kwa kanisani AICT alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahudumia na alikuwa anajitoa hata dawa kupima watu, hata wanapoenda kwenye Injili, timu ya Injili anawaandalia dawa za kwenda nazo kule kwenye timu. Lakini hata kanisa la HCC alikuwa ni baba wao, baba yetu, lakini pia alikuwa ni daktari wetu. Washirika walipokuwa wakipata shida, wanaumwa, wakija anawatibu kama watoto wake. Hakutanguliza pesa mbele, alitanguliza utu. Kwa hiyo alikuwa anawatibu na wanaenda wanapona, hawadai chochote. Kwa hiyo alijitoa. Tunaamini Mungu anatambua kazi yake aliyoifanya na atampa thawabu. Nami ninaamini kwamba kwa mwaka mzima na miezi miwili ambayo tumekuwa naye akiumwa, alipata nafasi pia ya kutengeneza maisha yake kuwa karibu na Mungu, na ninaamini ameenda mahali salama. Kwa hiyo pamoja na kuwa tumepata pengo pigo, lakini nataka niwatie moyo kwamba kama neno la Mungu linavyosema kwamba tusiwelie kama wasioamini, tuamini kwamba yuko mahali salama. Sisi tuliobaki tujitahidi na sisi kufanya kile Mungu alichotupa kukifanya hapa duniani. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Dr. Sweke ambaye aligusa jamii, aligusa familia, aligusa watu mbalimbali. Kwa taaluma yeye alikuwa ni daktari, lakini sio tu taaluma, yeye udaktari ulikuwa ni karama. Alikuwa anahudumia watu kwenye simu, wanampigia simu, anawaandikia dawa wengi tu, na wengine wanakuja hospitali wakimkuta hayupo, wanafuata mpaka nyumbani. Wengine alikuwa tu hata kama wana shida, wengine wanakuja nyumbani wakimkuta anawahudumia, anawaandikia dawa. Wakati mwingine hawana hata hela ya dawa, anawapa dawa kama anazo, na wakati mwingine hawana hata hela, anawapa hela, wanaenda kununua dawa. Kwa hiyo amegusa maisha ya watu wengi ambao aliwahudumia kama daktari.
Hapa nyumbani tulikuwa tukiwa na shida yoyote, tunajua tu dokta yupo. Tukimwambia unaumwa, sijui na homa imepanda, anakutwanga sindano, homa inashuka. Kwa hiyo tutamkumbuka sana, kwa mengi tutamisi, lakini tunajua Mungu ni mwema, amefanya mapenzi yake. Kanisani AICT alikuwa pia anawahudumia wachungaji washirika waliokuwa wanahitaji msaada wa kiafya, aliwahudumia. Wanapotaka kwenda kwenye Injili alikuwa anaandaa dawa na vitu mbalimbali vya kidaktari anawapa ili wasipate shida kule wanakoenda. Lakini hata HCC washirika walikuwa anahudumiwa na yeye, kama wanaumwa anawatibu kama watoto wake bila kudai gharama yoyote, na alikuwa anawafuatilia pia kujua wanaendeleaje. Kwa kweli hata majirani wengi wengi tumeumia kwa kweli, kwa sababu alikuwa msaada mkubwa. Tutamkumbuka na ninaamini Mungu kwa matendo yake mema aliyoyafanya. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yanafuatana nao. Ninaamini mume wangu ameenda mahali sahihi. Mungu ni mwaminifu, alimpa nafasi ya kuwa karibu naye kwa mwaka mzima. Haongei na mtu yeyote, lakini alikuwa anaongea na Mungu. Ninaamini amekwenda mbinguni kwa Baba. Na sisi tuliobaki tujifunze maisha tunayoishi. Siku moja, dakika, sekunde inaweza ikabadilisha kabisa maisha yako. Kwa hiyo tujiandae, hatujui siku wala saa, lakini tufanye mema ili siku moja na sisi tukiondoka watu wakumbuke yale ambayo tuliyafanya. Na mwisho na muhimu kabisa, tufike mbinguni kwa Baba tukaonane na mpendwa wetu. Jambo hili liwe kama somo kwetu la kutukumbusha kwamba tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, maana hapa duniani hatuna mji udumuo kama neno la Mungu linavyosema. Nipende kuwashukuru sana watu wote ambao mmeshirikiana nasi tangu kuuguza mpaka kumzika ndugu yetu. Ninawashukuru sana madaktari wa Muhimbili Moi, madaktari wa Muhimbili ambapo alikuwa akifanya mazoezi. Napenda kuwashukuru sana manesi, wahudumu mbalimbali. Pia napenda kumshukuru afisa lishe ambaye anaitwa Dr. Jermana, alikuwa karibu anakuja hata kumtembelea nyumbani kuona kama afya yake inaendeleaje. Nipende kuwashukuru madaktari wa Rabinisia wote ambao walimhudumia marehemu Dr. Sweke, manesi, wahudumu mbalimbali.